Fresh. Naam, hii ni kutokea Unguja Zanzibar, eneo linaloitwa Boshoa Tazari Kilimani. Unayemshuhudia ni semaji la Wekundu wa Msimbazi Simba, semaji la Kare. Leo wana zoezi lao maalum la uzinduzi wa tawi kama sio kupachika bendera. Wazindua tawi lakini pia kupachika bendera ama kupandisha bendera. Msemaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally, yeye ndio mwenye jukumu hilo kubwa na namna ambavyo kwenda kulitekeleza jukumu hilo akiambatana na mashabiki mbalimbali wa Wekundu wa Msimbazi Simba ambao Naam, kama ambavyo unashuhudia ni pasi milioni na Mzaramo wa Simba, mashabiki maarufu Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamewasili hapa katika eneo hili la Tazari Kilimani, kama ambavyo pasi mingi mingi bana, shwari.
Bana fresh.
Mambo mazuri.
Fresh fire moto. Kama unavyoona tuko Zanzibar. Siku zote nasemaga Zanzibar bwana, Simba wako wengi. Naye imejionyesha. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu ametuonyesha Zanzibar kama hivyo, ametupokea kiukarimu kama hivi. Tunapata breakfast hapa.
Mbona vitu lakini pale kwenye breakfast?
Naona Zanzibar bwana huku dai bwana wakarimu sana wa jamaa. Wako vizuri, wako vizuri kama mnavyoona tupo.
Mambo ya samaki samaki, unaona pale kuna chuzi la pweza, ndizi na nini vitu vyenyewe.
Samaki si unaona wa leo leo huyu. Wa leo leo Zanzibar hamna kitu cha jana, leo leo kila kitu leo leo.
Hamna mambo ya friji sijui kafanyaje na nini.
Mambo mukide kama hivi.
Tupite kwa Mzaramo hapa kidogo tujue bana. Mzaramo vipi?
Safi.
Mambo mazuri.
Fresh.
Unaangalia kwenye sahani tu pale.
Naangalia wema wa Wazanzibari. Unajua Wazanzibari haya ndio mambo, unapata vitu asilia kabisa. Vinatoka kwenye maji vinakwenda jikoni. Sio kwamba mtu akatoe kwenye friji na nini nini vya juzi nini, hapana. Vitu kama hivi.
Leo leo.
Unaona wana Simba wametualika na nini basi.
Vipi lakini mapokeo ya wana Simba namna ambavyo mlikuwa hasa katika eneo hili ambalo leo mwaliko wa kwenda kuzindua tawi?
Kiukweli hamasa kubwa. Unajua nyumba ndogo hii, lakini nje umati uliokuwa nje kule sio mchezo. Msafara wa magari utauona. Kwa hiyo wana Simba wa Zanzibar wanajua mimi sikuwahi kufika huku. Huku sikuwahi kufika.
Lakini hapa tunaweza kusema ile ile ya kusema kwamba Simba ni nyumbani, basi wako nyumbani.
Kabisa kabisa.
Mimi niwaache kwanza mpate kitu alafu tutazungumza vizuri baadaye.
Haina shida, wacha tugonge vyombo hapa, wacha tugonge.
Sawa sawa. Naam, hii ni kutokea Unguja Zanzibar kama ambavyo unashuhudia hivyo nilivyozungumza awali kwamba meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka Wekundu wa Msimbazi Simba kuja hapa kwa ajili ya uzinduzi wa tawi. Unaoshuhudia ni vijana kwa ajili ya dua ya namna ambavyo Wekundu wa Msimbazi Simba uzinduzi wa tawi, lakini pia dua kuombea kama timu na vitu vingine kama hivyo. Meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka Simba akiwa yeye ndio sehemu ya waalikwa walisimamia katika hilo namna jinsi lilivyo.
Simba, mimi naitwa Ali Juma, ni mmoja wa viongozi wa tawi la Amani Hatutetereki mjini Zanzibar. Simba.
Naitwa Juma Abdallah, mwanachama Simba Sports Club na Kikwajuni Sports Club katika tawi la Zanzibar. Shukrani.
Au asubuhi bado mko salama lakini eh? Awali ya yote niwashukuru sana wanaboshoa kwa kunialika, lakini vile vile niwashukuru Wazanzibari kwa kutufikisha huku ambako tumefika. Lengo la ziara yangu ama ziara yetu ni kuja kuwatembelea watu wa Zanzibari, lakini vile vile kuja kuwasalimia na kuja kujuana. Timu imeweka kambi hapa Zanzibar kwa muda wa siku 6, tuko Unguja. Tumekuja kucheza mechi mbili za kirafiki. Tumecheza ya kwanza dhidi ya Malindi na kesho tunamaliza mechi ya pili dhidi ya Kipanga. Baada ya hapo Timu itarejea Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na mashindano mengine. Kwa kufahamu umuhimu na thamani ya watu wa Zanzibari, tukasema wacha tuwapelekee timu yao safari hii, wakakae nayo, wafanye wanachoweza kufanya ili mambo yetu yawe mazuri tukirejea bara.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha hapa salama na kutupa nguvu ya kufika hapa. Lakini sio ufikaji wetu sio bure tu, kuna watu ambao tumefika wanatufariji kama hivi kututembeza, lakini kuna watu pia wametufanya bwana, mnatakiwa kufikia hapa. Kwa support yetu tunayoitoa, naamini ule mchango wetu umewafanya wao kutupa hayo majukumu ya kufikia kwao na kuweza kutuhudumia. Awali ya yote, kama tunavyojua, Simba ni timu kubwa, Simba inahitaji vitu. Tumepungukiwa na vile vitu ambavyo vilivyopita, lakini sasa hivi tunavisaka. Tumekuwa na mapitio magumu hapa katikati, lakini wana Simba msife moyo. Haya mambo yatarudi kwenye ubora wake. Naamini nyewe wenyewe mnajua mambo yatakwenda sawa. Tuna wachezaji wazuri, tuna wachezaji wa kimataifa ambao wako vizuri kabisa, lakini kuna baadhi ya wana Simba wanaweka matabaka. Mimi nasema hili tuliache, kwa sababu mnapandikizwa. Kuna watu wa Yanga wanajaribu kukuingizeni kwenye mtego, mnaingia. Simba kila mchezaji mzuri, hata wale wanaokaa wanamsimanga mzungu, mzungu mmemuona nyewe wenyewe wa Zanzibari. Najua wengi wamekaa wamesema goli moja dogo kwa Malindi, lakini kabla haikuwa Simba hajamfunga goli moja Malindi, wakati ligi inataka kuanza, alicheza na jamaa zetu Chamazi, walitoka 2-2 wakiwa fulu mkoko. Simba si kuna wachezaji wako huko kwingine kwingine, wao walikuwa fulu mkoko 2-2 na wakiwa nyumbani, sio Zanzibar, nyumbani. Kwa hiyo watu wasibezebeze, walitaka tumfunge 5. Najua wamezoea kwamba Simba wakicheza na mtu kidogo ajabu ajabu anachezea nyingi. Sasa wakakaa zile nyingi hawajaziona. Kwa hiyo wana Simba tusijali, Simba nguvu moja, mambo haya yatakuja hivi karibuni. Asanteni sana.
Simba, Simba. Nawashukuru sana wana Zanzibar, mmetupokea vizuri. Tukiwa na mkubwa wetu Kajole, Mohamed Kajole ametupokea vizuri na wenzake wote, kwa kweli tunashukuru sana. Tumepata faraja. Mimi tangu nimezaliwa ndo kwa mara ya kwanza nafika maeneo ya huko, kwa kweli nimefarijika sana. Nimekuja kujikuta huku ndo kuna Simba wengi tofauti hata nilivyokuwa nategemea mimi. Nilikuwa najua kule kule mjini Zanzibar tu basi. Kwa hiyo tu sana sana mimi nachoambia wana Simba wenzangu, sana sana cha muhimu sana ni dua. Dua tuiombee timu yetu, tuna timu moja kubwa sana. Kama mnavyoona inacheza mpira mzuri, inapiga mipasi mingi, milioni 5, milioni 6, vitu vya kawaida. Ukija ukiangalia kama juzi watu walikuwa wanachukulia masaya masaya, hatukupiga, tumepiga tu pira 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 pweza. Pira kawaida tu, hatukutaka kutumia nguvu kubwa sana kwa sababu tumekuja kama kuileta timu yetu kwenu nyie angalau ipate dua na sala. Kwa hiyo nawapenda sana Wazanzibari, ndio mara nyingi sana huwa naiongelea sana Zanzibar. Dua ndo kila kitu, bila dua tutofika mbali. Kwa hiyo nachoomba dua ndo kila kitu, msichoke katika dua. Inshallah sisi tutafika mbali, tupo pamoja, msiwe na wasiwasi na yote. Mimi nasikia raha nikiona kama hivi, pasi zinaongezeka milioni 9, milioni 10. Na enjoy. Simba nyatili, kichwa cha nyoka kibebi mzigo.
Mbona mmepoa jamani? Mama tuvunja moyo jamani. Bwana, mimi sina mengi sana kwa sababu viongozi washamaliza na tusiwachoshe. Salamu zenu zote za matao yote ya Unguja na Pemba, tunashukuru, tunashirikiana, tunakwenda vizuri alhamdulillah. Na safari tumejipanga, ile historia inarudi. Najua kuna watu wakishatuona mimi na huyu bwana tuko pamoja, wanajua basi safari hii shughuli imerudi. Na alhamdulillah ile nguvu ile alianzisha dalali, ile nguvu moja ile nguvu imerudi. Kwa kusema haya machache, asanteni sana, tuko pamoja.
Do bado hamjapata ndizi inaonekana. Simba. Simba. Sauti za kike kidogo. Simba. Afadhali kidogo. Awali ya yote hakuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutujalia hapa kufika salama. Viongozi wetu hawa, mheshimiwa msemaji wetu, mwenyekiti Bwana Kajole na wageni wote. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tukupongezeni kwa kuja uje wenu, kwa sababu pia tulikuwa tuna wasiwasi leo kweli Bwana Ahmed Ally atakuja. Tulikuwa tushaingia wasiwasi, lakini kwa bahati nzuri Kaja na tunamshukuru amekuja salama, na mkiondoka basi muondoke salama. Lakini kwa kujitambulisha kwanza, maanake wengine wananijua kwamba kwa jina la Haji Machaza, au wakati mwingine kule shughuli nyingine natumia jina la Haji bin Machaza. Lakini subutu kujitambulisha kwamba mimi ndo mwenyekiti wa tawi la Hatupimiki, manake mwenyekiti wa tawi la Hatupimiki, na ile Hatupimiki limeanza kuzinduliwa leo kwa sababu ya furaha ya ugeni wetu wa kufika hapa. Kwa hiyo tumeamua tutoe jina letu mbele yake na mbele ya viongozi wetu kwamba kuanzia leo tawi letu la jina letu ni Hatupimiki. Kwa maana ile Hatupimiki muda hakuna, lakini litakuwa lina maana nyingi. Kwa maana mapenzi ya mtu hayapimiki. Sitolichambua kwa sababu muda mchache. Lakini pia awali ya yote niwashukuru zaidi wanatawi la Hatupimiki kwa kujitokeza kwa wingi, na nikwambie tu wageni wetu wa rasmi hawa unaona hapa hata nusu bado. Hata nusu bado hawa, kwa sababu wengine taarifa walichelewa kupata taarifa, kwa hiyo wengine wako katika majukumu mengine. Lakini sasa ya hii taarifa wangeipata basi hapa wewe mwenyewe ungeona joto hapa. Ingebidi tufunge mafeni hapa. Kulingana na ratiba sitaongea sana. Awali ya yote nikukaribisheni tena, lakini utatuzindulia bendera yetu, lakini pia kama tulivyosema kuna kijeneo chetu ambacho wenyewe tayari tumekitenga. Walijitolea wana Simba wenzetu, kwa sababu Simba siku zote ina nguvu na Simba siku zote ndio wanaanzisha, wengine wanafuata. Kwa hiyo tumeamua na sisi huku maeneo ya kwetu, sheria hizi zetu, sisi ndio wa mwanzo na tunataka kuanzisha. Siku zote Simba ni nguvu moja, tunataka tuonyeshe kwa vitendo, sio kwa maneno matupu. Kwa hiyo tutakuomba ukatukagulie kijiwanja chetu pale ambacho tuna malengo ya kujenga tawi, ili utakapokuja siku nyingine utakuja kulala hapa hapa, utakula pesa kuanzia asubuhi, mchana, jioni na usiku mpaka asubuhi. Nimalize kwa sababu mwenyekiti mimi huwaga simalizi kuzungumza, lakini nimalizie tu kwamba tawi letu tayari tumeshaanza wenyewe kujiwezesha. Tayari tumeshaanza kununua baadhi ya vifaa, tayari tumeshapata roli mbili za mawe. Kwa hiyo hizi ni nguvu za wana Simba wenyewe binafsi. Kwa hiyo tutakuomba mgeni tufikishie taarifa zetu kwa viongozi wetu zaidi huko juu kwa juu kwamba huko kuna tawi la Hatupimiki, pia wanahitaji nguvu kama ilivyo jina letu Nguvu Moja. Kwa hiyo tunahitaji tuwezeshwe vifaa. Kwa sababu sasa hivi wenzetu bado wanatucheka, nyinyi mtaweza wapi? Naambia tutaweza. Tumeshaanza kuweza sisi. Tumeshaanza kuleta msemaji wa kimataifa sisi. Kwa hiyo tayari tumeshaweza. Sitomaliza, lakini nimalizie tu kwamba karibuni sana. Tutakuwa pamoja nanyi kutoka hapa hadi huko tunakoelekea baada ya kuzindua tawi. Asante.
Kwa sasa usajili umeshafungwa, kila mchezaji yupo kwenye timu yake, na Cesar Manzoki yupo kwenye timu yake mpya sasa hivi yuko nchini China. Kwa hiyo kwa sasa hatuzungumzia na masuala ya usajili, tuliokuwa nao ndio tuliokuwa nao, hatuko nao ndio ambao hatuko nao. Desemba dirisha kubwa la usajili litafunguliwa. Mwalimu atatuambia ni wapi panahitaji maboresho zaidi, na sisi kama Simba tutaingia sokoni kuangalia nani tumuongeze kwenye eneo gani ili tufanye maboresho. Asante.
Tayari tumeshapiga hatua. Kwa tunashukuru sana kwa ujio wenu. Kwa ujio wenu tunashukuru, lakini pia uwe wa baraka manake.
Amin.
Uwe kama kifunguzi na sio kama kifunguzi, na tayari umeshafungua manake.
Basi kheri inshallah.
Asante sana.
Sisi tunashukuru sana kufungua matawi katika maeneo kama haya.
Kabisa. Nataka watu.
Okay.
Naam, ni zoezi la upandishaji bendera hapa katika tawi la Hatupimiki ambalo Ahmed Ally amealikwa katika kutekeleza jukumu hilo, kama ambavyo unashuhudia tawi la Hatupimiki hapa Boshoa Kilimani, Unguja visiwani Zanzibar, kama ambavyo unashuhudia hivyo, semaji la CAF, semaji la kimataifa, meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba akitekeleza jukumu hilo kulingana na kile ambacho kimefanyika kama mwaliko wa wanatawi, lakini pia viongozi wengine wa Wekundu wa Msimbazi Simba hapa visiwani Zanzibar. Namna hiyo kama ambavyo unashuhudia hapo, mwenyekiti wa matawi yote ya visiwa vya Zanzibar Mohamed Kajoli akitekeleza, kimsaidia meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally. Bendera iko juu, Bendera hewani, bendera kama kawaida. Tawi la Hatupimiki sasa liko juu na namna ambavyo tusikie anachokizungumza Haji msemaji.
Safi kabisa. Bendera ya Simba lazima ipepee namna hiyo. Haya, asante mwenyekiti. Na ziada?
Tunashukuru sana. Tunaendelea safari nyingine. Tunaomba mtusaidie shauri.
Na sisi tupo pamoja kwenye safari.
Asanteni.
Basi uongozi tupige picha hapa. Kumbukumbu. Uongozi wa tawi hapa. Na mwenyekiti tu.
Wapo.